Tarehe 11 na kusomea kurasa za mbele kabisa za magazeti hapa nyumbani Tanzania. Na gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Uhuru, ukweli daima, likiwa limepambwa na habari kubwa inayosema wasomi wanasiasa wamfagilia JPM ni kwa uamuzi wake wa kukutana na kuzungumza na Lowasa, wasema ukosoaji wa upinzani umedhihirisha wamefilisika. SMZ yaonya watumishi wanaotoa huduma kwa ubaguzi. Na habari nyingine nasema Majaliwa aridhishwa usafirishaji mbolea. Noshad akiri kukutwa na dhahabu ya mamilioni. Hilo ni gazeti la Uhuru ukweli daima, Alhamisi tarehe 11. Na gazeti jingine, gazeti ya Habari Leo, lenyewe likiwa limepambwa na habari kubwa inasema wagonjwa 270, madaktari 55 wahamishwa Muhimbili. Habari kamili katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Polisi kusaka watembeao nusu uchi. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Sido Suma JKT kujenga viwanda 32 vya mfano. Habari kamili katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Habari nyingine nasema treni ya abiria chupuchupu, mlipuko wa gesi da. Magufuli Lowasa wagusa wengi kwa uzalendo. Yanga yale yale Zanzibar. Habari kamili katika ukurasa wa 32. Hiyo ni katika ukurasa wa michezo kule mwisho. Gazeti jingine, gazeti Mwananchi, likiwa limepambwa na habari kubwa kabisa nasema njia panda, kukiwa na habari picha kubwa hapa ya Mheshimiwa Edward Lowasa. Ni kutokana na kikao cha Rais Magufuli na Lowasa kupokelewa kwa hisia tofauti CCM upinzani. Iliyokuwa kete ya urais kwa wapinzani 2015 sasa kuamua hatima ya siasa uchaguzi ujao. Habari nyingine nasema wagonjwa waliolazwa Muhimbili wahamishiwa Mloganzila. Kwa nini mawaziri hawamuelewi rais? Habari kamili katika ukurasa wa 5. Hii ni makala utaweza kusome ya sababu kwa nini hawamuelewi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zuma aunda tume kuchunguza mtandao wa wizi Afrika Kusini. Watano washikiliwa na polisi da sakata la bomba la mafuta. Ni gazeti Mwananchi tarehe 11 mwezi wa kwanza 2018. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe ambalo likiwa limepambwa na habari kubwa inayosema Lisu afumua mapya Lowasa kutua Ikulu. Ni baada ya kutuma ujumbe akiwa wodini Ubelgiji. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa pili. Wakili amtosa Wema Sepetu kesi tuhuma za bangi. Na habari nyingine katika gazeti nasema ajali Kipanya ilivyoua 14 hoi. Na habari nyingine nasema Mwigulu Mbarawa waitwa shughuli usafirishaji mbolea. Mwigulu Mbarawa waitwa shughuli usafirishaji mbolea. Kiratizeba wabakiza siku moja utekelezaji agizo la JPM. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Sababu Yanga kutolewa Mapinduzi. Habari kamili katika ukurasa wa 32. Na hayo ndio magazeti machache ambayo tumefanikiwa kuyapata kwa siku ya leo. Basi kuendelea kupata habari zingine, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu.